Mambo vipi? Kwa majina naitwa Morris Makarios, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Naam, habari za wakati huu. Ni wakati mwingine tunaenda kuangazia makala hii ambayo tutaenda kumwangazia kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi. Hakika anayopitia kocha huyu yanasikitisha sana. Rafiki yetu wa karibu Nabi, wakati anakuja nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kufanya kazi kuinoa Yanga, hakukuwa na mbwembwe wala hekaheka nyingi ya vyombo vya habari. Ilikuwa hivyo kwa sababu hakuingia kama star, kwa vile alitoka kuachana na El Merreikh ya Sudan kufuatia mwenendo usioridhisha wa timu hiyo katika ligi ya mabingwa ya Afrika na ligi kuu kule Sudan. Alichokifanya Nabi kitakuweka midomo wazi na kikampa umaarufu mkubwa ndani na nje Afrika na nje ya Tanzania, kwani aliipa Yanga mataji ya ligi na mengine ya ndani huku akifikisha fainali ya kombe la shirikisho. Alipotoka Yanga na kwenda Morocco, akaimarisha FAR Rabat ikawa tishio na ilikaribia kuchukua ubingwa wa ligi kuu huko. Hivyo jina lake likazidi kuwa kubwa na maarufu Afrika hadi kumpelekea Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kumnyakua ikiamini ataiwezesha kuirudisha heshima yake. Lakini mambo yakaonekana kumwendea kinyume Nabi ndani ya Afrika Kusini kutokana na mwenendo wake usioridhisha wa Kaizer Chiefs ambao muda huu unaposoma andiko hili inashika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu Afrika Kusini ikiwa na pointi 18, huku kinara Mamelodi Sundowns ikiwa na pointi 30. Labda Kaizer Chiefs ina matatizo mengi nyuma ambayo yanachangia ifanye vibaya, lakini kiuhalisia inampitisha Nabi katika njia ya miba ambayo akifanikiwa kuivuka atajenga heshima kubwa, lakini kinyume na hapo itamshushia hadhi na wasifa wake. Akivumilia anaweza kutoboa, lakini wale Kaizer Chiefs sidhani kama wanaweza kuvumilia. Nabi anapitia tanuru la moto, yani anahangaika sana muda wote, kibarua kinaota nyasi. Una mtazamo gani juu ya makala hii kuhusu kocha wa zamani wa Yanga? Hadi wakati mwingine, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata makala nyingi. Amani iwe juu yenu. Jina langu ni Morris Makarios. Asante.